Ndugu wanahabari, leo nimetembelea chuo cha usafirishaji. Kitu ambacho kimenivuta kuja kutembelea chuo hiki, hii ndio Center of Excellence katika masuala ya usafirishaji na iko chini ya wizara yangu. Lakini kuna mambo mawili ambayo yamenifanya nije kutembelea hapa, ambayo ni matukio. Tukio la kwanza, nilienda kwenye workshop ya kupima ubora wa magari. Kama mnavyofahamu, nchi yetu imekuwa na ajali nyingi sana za barabarani. Ukitazama muda mfupi uliopita kule Mbeya, kumetokea ajali nyingi ambayo imekuwa ni mgongano kati ya malori na magari yanayobeba abiria. Kwa hiyo inafika mahala kwamba hiki kama ndio chuo ambacho kinahusika na masuala ya usafirishaji, kufundisha madereva, lakini pamoja na kupima ubora wa magari. Kwa hiyo ikabidi nije kukagua kwanza miundombinu iliyopo ili kuhakikisha kwamba magari yanayotembea yanakuwa na ubora unaotakiwa. Ni nini kinapungua katika chuo ili tuweze serikali kukiongezea ili magari yetu yawe salama na wananchi wetu wawe salama. Nimekutana na uongozi, tumekagua workshop ya magari, tumekuta vifaa vyote vipo. Na nimepewa taarifa kwamba katika ajali zote zinazotokea 80% zinatokana na neno la kitaalamu wanasema human error, yani inatokana na sisi wenyewe binadamu. 15% ni ubovu wa magari na 5% ni ubovu wa miundombinu ya barabara, hali ya hewa, wakati mwingine mafuriko, wakati mwingine madaraja yameng'oka, ndo ajali zinatokea. Sasa tunafanya nini? Chuo kinaimarisha sasa mafunzo ya madereva. Na mimi nitoe mwito kwa sababu suala la madereva mara nyingi tunawafundisha nyumbani na wanaanza kuendesha magari wakati mwingine bila hata leseni. Lakini wakati mwingine leseni pia kumekuwa na mahusiano yasiyo sawa ambayo kwa lugha ya kigeni tunasema wanafanya collusion kati ya watu ambao wamejifunza kienyeji, alafu wakienda kwenye mamlaka ya kutoa leseni wanapewa leseni kabla hawajafanyiwa mafunzo. Tunataka tuweke sasa sheria kama ilikuwa haipo au kuiboresha, kuhakikisha kwamba huwezi kupata leseni mpaka upite kwenye chuo ili ufundishwe sawa sawa, kwa sababu 80% inatokana na madereva wenyewe katika kuendesha. Lakini 15% ni magari yenyewe, na hasa katika masuala ya injini. Tumezungumza na profesa kwamba lazima tuangalie sasa tuwe na vyombo kwa ajili ya kupima ile nguvu ya injini, kwa sababu kitu kipya ni kipya, lakini kikiendelea kutumika kinachoka. Je, tuna mfumo wa kupima kila baada ya muda fulani kuona kwamba injini hii inaweza ikafanya kazi inayotarajiwa? Kwa bahati nzuri kwamba chuo kina mahusiano na TBS na wanapima magari kwenye upya wake, yanapimwa mpaka huko kwenye nchi ambako yanakwenda kuchukuliwa. Hilo linafanyika bila matatizo yoyote. Lakini yakishaanza kutembea mwaka wa kwanza, wa pili, tumejikuta kwamba hakuna mfumo unaoyapima kuona kwamba yana thamani ya kuendelea kuwa barabarani. Kwa hiyo tumezungumza, chuo kitakaa, wataweka utaratibu waulete kwenye serikali, kama itabidi kuuingiza katika bunge ili ukapate baraka, iwe sheria kwamba tuweke kama ni lori kila baada ya muda fulani lazima lije kupimwa kuona kama injini na masuala mengine yanaruhusu kwamba gari hiyo iweze kutembea. Katika masuala ya miundombinu, kwa bahati nzuri wizara yangu pia inashughulika na suala la barabara. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, kwa kweli tumejitahidi kwamba barabara nyingi zimejengwa ziko katika viwango, lakini tunaendelea kuboresha. Lakini suala la pili ambalo limenileta hapa, ndugu zangu, nyinyi wenyewe ni mashahidi, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ndo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi Ameamua na ametekeleza kufufua shirika letu la ndege ambalo lilikuwa limekufa, na tayari aliagiza ndege 7, ndege 4 zimeshafika, ikiwa ni pamoja na Dreamliner ambayo sasa hivi mnaona tayari inabeba abiria nchini kwa ajili ya kwanza. Imenunuliwa hiyo ndege, imenunuliwa kwa kodi za wananchi. Kwa hiyo mkurugenzi wa shirika letu la ndege Tanzania ambaye ni naye hapa akasema kwanza ngoja tutoe mwezi mmoja ili wenye kodi yao waifaidi ile ndege. Na nyinyi wenyewe mnaona inaruka mara mbili kila siku, inatoka Dar es Salaam inakwenda Kia, inakwenda Mwanza. Na mimi niwashukuru sana Watanzania, wameamua kutumia kifaa chao. ATCL ndio jeuri yao kwa sababu ni hela yao. Mheshimiwa Rais hakukopa, ametumia fedha za ndani kuzipata hizo ndege. Mpaka tunavyozungumza tuna ndege 4, 2 zinakuja mwezi Novemba na moja Dreamliner kama hii tulionayo inakuja mwakani. Tumekuwa na huduma kama hii. Lakini ili uweze kuendesha ndege unahitaji wahudumu katika ndege, unahitaji mapilot, unahitaji mafundi. Inabidi tujiandae ili tuwe na chuo ambacho kitakuwa kinafundisha mapilot, kinafundisha mafundi wa ndege, lakini kinafundisha mpaka wahudumu ndani ya ndege. Nimefurahishwa na nimeshukuru kwamba chuo cha usafirishaji tayari wameshapata ithibati na madarasa yapo na vifaa vipo, wanaanza kufundisha mafundi wa ndege, wanafundisha waendesha ndege, lakini wanafundisha mpaka wanaotoa huduma cabin crew kwenye ndege. Kwa hiyo sasa chuo tunacho. Wakati tunaanzisha shirika hili huko zamani, wataalamu wote tulikuwa tunawapata kutoka nje. Sasa tutakuwa nao sisi wenyewe. Tumeamua kwamba shirika letu la ndege lisije likafa tena, kwa sababu shirika la ndege ndo nembo ya nchi na tumenunua kwa hela zetu. Na nyinyi wenyewe siku inazinduliwa mlikuwa mashahidi, mlienda mpaka Mwanza, mmeiona. Na niwashukuru sana kwamba mlitangaza vizuri, kile inapotembea imejaa, na tutaendelea na hilo. Lakini ili tuweze kuhakikisha kwamba shirika letu litakuwa ni la kudumu, tumeona ni vyema kama serikali kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi tuhakikishe kwamba tuna mafundi wetu tunafundisha sisi wenyewe, mainjinia kwa ajili ya matengenezo ya ndege tunafundisha wenyewe, mapiloti tunafundisha wenyewe, wahudumu wa ndege tunafundisha wenyewe. Na ndio maana nimepita kuangalia madarasa. Tumeshajiandaa, tumekamilika. Sasa hivi tunaanza kazi ya kufundisha hao watakaohudumia ndege zetu. Tutakuwa na wataalamu sisi wenyewe. Serikali itanunua vifaa vyote na kuvileta katika chuo hiki ili kuhakikisha mafunzo yote yanafanyika hapa nchini. Pale tutakapohitaji utaalamu wa ziada, hatumchukui mwanafunzi kumpeleka Ulaya. Tunaita walimu, mwalimu mmoja ili aje kufundisha watu zaidi ya 50. Hilo ndo tumelenga katika kupunguza gharama, kwa sababu mara nyingi, na kwa mfano tumekuja na Dreamliner tulikuwa hatujajiandaa, tumetumia zaidi ya bilioni 1 shilingi ili kwenda kufundisha watu wa Ethiopia. Sasa hatupendi hilo lijitokeze, tunajiandaa ili tuwe tunafundisha sisi wenyewe. Ndugu zangu waandishi wa habari, hicho ndio kitu ambacho kimenileta katika chuo hiki, na baada ya muda mfupi tutanunua na ndege kwa ajili ya mafunzo. Kwa hiyo watakuwa wanajifundisha darasani, lakini wanatoka wanakwenda kuzirusha katika hizo. Ni maalum kwa ajili ya ndege za mafunzo, ndege 3 tunanunua ili tuweze kuboresha shirika letu la ndege Air Tanzania.